Sasa inajia kutoka shule ya msingi ya Little Friends, na hapa ndipo gazeti ya Taifa Leo pia itakuwa ikifanya kupeana nakala za gazeti hii, shule hii ikisifika kuwa ni mojawapo ambapo NMG ama kampuni ya Nation Media Group imeamua kuja kujumuika na baadhi ya wanafunzi hapa. Ni hafla ambayo inatarajiwa kuhusisha zaidi ya wanafunzi 100 ama 200, 400. Ukiangalia kwenye ukumbi wamejaa na wako tayari kusikia yale mazuri ambayo kampuni ya Nation Media Group imeweza kuleta hii leo. Lakini cha muhimu sana ni niko na timu kutoka Nairobi ya Taifa Leo ambao wameweza kufika hapa ili kujumuika na wanafunzi hawa. Hawa ndio wasomaji wa gazeti wajayo ama wasomaji wa gazeti ambao tunatarajia watakuwa wakinunua vifaa au bidhaa za Nation Media Group. Asante sana. Tunaweza anza kuna majina yako na tafadhali tueleze ni nini ambacho imewaleta hii leo hapa katika shule hii.
Kwa majina naitwa Dismas Makanda, msimamizi wa mauzo katika eneo hili. Kwa leo tuko hapa kujumuika na shule ya Little Friends Academy kwa sababu ya hamisho ya Kiswahili. Ile tumeamua kama kampuni ni kwamba tutashirikiana na sekta ya elimu ili kwamba tuimarishe tabia ya kusoma na kupenda lugha nchi mzima. Na kwa leo tuko na wataalamu wa Kiswahili ambao wako hapa leo ambao tutaumishana nao pamoja na wanafunzi na walimu ili kwamba tunapoondoka hapa leo tutapata wanafunzi ambao wanapenda Kiswahili, wanafunzi ambao wanatarajia wanapomaliza shule watafanya kazi ambayo inahusiana na Kiswahili na lugha. Karibu sana mwenzangu.
Asante sana. Tueleze umuhimu wa lugha ya Kiswahili katika nchi hii na pia katika elimu. Tunajua hii ni mojawapo ya wanafunzi wanaweza kutahiniwa katika lugha hii ya Kiswahili. Tueleze ni nini ambayo mnataka kusaidia hawa wanafunzi nayo.
Naam, asante. Jina langu ni Bwana Ali Shisia na mimi ni mhariri wa Taifa Leo, na tumefika hapa katika shule hii hapa Naivasha kupigia chapuo lugha ya Kiswahili, kuhamasisha wanafunzi kuhusu gazeti la Taifa Leo na kwa jumla kuhusu mawanda ya Kiswahili na jinsi Kiswahili kinavyotanuka siku baada ya siku, kwamba wanafunzi wasisome tu Kiswahili kwa ajili ya kupita mtihani, kwamba kuna soko kubwa sana la Kiswahili na mtaji ni mkubwa, na kwamba Taifa Leo ina mchango mkubwa sana katika kuboresha ama katika kuwafikia hayo yote kwa wanafunzi. Na tunasema kwamba gazeti la Taifa Leo lina vipengee vingi tu, safu mbalimbali, kumbi mbalimbali za kuweza kuhakikisha kwamba mwanafunzi anamudu mtihani wa Kiswahili na kuweza kupata alama ya A ili aweze kuendeleza taaluma yake ya siku za baadaye, siku za halafu. Mustakabali wa Kiswahili ni mzuri sana, na walimu wanapaswa kutilia gingizo hili jambo kwamba Kiswahili kina umuhimu mkubwa sana, si tu Kenya, bali kinafundishwa hata sasa hivi. Kiswahili kinahitajika Afrika Kusini, Kiswahili kinahitajika Marekani, Kiswahili kinahitajika Ghana, Rwanda, nchi mbalimbali zinakumbatia Kiswahili. Kwa hivyo tunasema kwamba Taifa Leo ina mchango mkubwa sana, na ningependa kushukuru hili shirika la Nation Media Group kwa kuchukua hatua ya kuweza kuboresha Kiswahili shuleni kupitia mradi wa Newspaper in Education, NIE. Mradi huu ni mradi ambao una matagaa makubwa sana, una mchango mkubwa sana katika makuzi ya Kiswahili na hata elimu shuleni. Katika lile gazeti kuna mitihani, kuna shindano la insha na kuna vitu vingi tu ambavyo mwanafunzi anaweza kufaidika navyo, anaweza kustafidi pakubwa sana katika akitumia gazeti la Taifa Leo.
Asante sana. Hatuwezi kuja hapa na mgeni wetu ama aliyetuweza kutukaribisha hii leo tumwache nje. Wewe ni mwalimu kwa hii shule, tueleze majina yako kwa kifupi tu na pia jinsi ambavyo mmeweza kuungana na kampuni ya Nation Media Group ili kufanikisha lugha ya Kiswahili kwa wanafunzi hapa.
Kwa majina anajulikana kama Ephraim Sankei na mimi ni mwalimu hapa, na Nation Media imetusaidia sana katika kuwapa wanafunzi majarida mbalimbali ili waweze kufanya mazoezi ili kujitayarisha katika mtihani. Pia tunajua umuhimu wa Kiswahili katika ulimwengu wa sasa, haswa katika Afrika Mashariki, na tunatilia mkazo sana. Shule hii imefanya vizuri sana katika Kiswahili kwa miaka iliyopita kwa sababu ya nyinyi pia katika kuchangia na walimu pia kuweka mazoezi na pia kuwafanya wanafunzi wawe wale watu ambao wanapenda kusoma katika mambo ya Kiswahili pia na pia Kiingereza, lakini pia Kiswahili kimeimarika sana katika shule hii.
So Kiswahili kitukuzwe. Pia wacha tuzungumze na wanafunzi hao, ndio watatarajiwa kutahiniwa kwa lugha ya Kiswahili.
Mwaka huu. Tuambie majina yako na pia kwa nini unapenda kusoma nakala magazeti ya Taifa Leo.
Kwa majina ni Diana Wanjiru. Nakipenda Kiswahili kwa sababu Kiswahili ni lugha mojawapo ambayo yani unakienzi tu, yani ni kitamu, alafu pia yani ni rahisi kukiongea kuliko lugha mengine.
Ndio. Unatarajia kunufaika kwa jinsi gani kwa kusoma nakala ya gazeti ya Taifa Leo?
Mimi ningependa kuwa mwalimu wa Kiswahili ninapokuwa mkubwa, na pia ningependa yani kama wanafunzi wangu pia wakipende Kiswahili kama mimi mwenyewe.
Ndio. Asante sana. Tukimalizia na wewe majina yako, na naomba uangalie hivi, alafu uangalie kwenye kamera majina yako na pia utueleze nini ambacho kinachokuvutia kwenye lugha ya Kiswahili.
Kwa majina ni Elista Memuruti na nashukuru kwa kutuja kwetu kutusaidia na nakala ya magazeti haya yametusaidia sana kuboresha insha. Naam.
Oh, sawa basi. Mwalimu mkuu wa shule hii ndio anafunga jamvi ya sisi kuwa hapa hii leo na tunakushukuru sana kwa kutukaribisha hapa kwenye shule yako. Tueleze tu jinsi mnavyoungana na kampuni ya Nation Media katika kufanikisha elimu na hasa lugha ya Kiswahili.
Kwa majina naitwa Bwana Mboro. Mwaka uliopita Nation Media Group ilikuja hapa hivi na tukasoma magazeti. Ukiuliza mwalimu wa Kiswahili ako hapa hivyo, tulibobea sana kwa sababu tulipata alama ya 79.
Ndio.
Ukiangalia Taifa Leo kuna mitihani fulani ambao huwa tunapatia wanafunzi wetu, kuna mashairi na pia kuna uandishi wa insha. Ukiangalia maktaba yetu gazeti hizi zipo na wanafunzi wanazifurahia.
Ndio.
Na tutazidi kushirikiana ili na sisi tuende kiwango hicho kingine katika lugha ya Kiswahili.
Asante.
Asante.
Naona mwelekezi wangu pale amenipa pressure niweze kufunga hafla hii, lakini tunaendelea kuwa hapa. Kampuni ya Nation Media Group ikishirikiana na pia na gazeti ya Taifa Leo itaweza kuwa hapa tukijaribu kuhamasisha wanafunzi hawa ili waweze kujivunia na kujivutia bidhaa za Nation Media Group. Taifa Leo ndo tunaweza kupeana hapa leo, lakini wote hapa ni wasomi wa gazeti na pia bidhaa za Nation Media Group. Hapo baadaye, ama nimeambiwa na mhariri wa Taifa Leo akisema ni maisha ya baadaye ama baadaye ama baadaye, tukijua. Lakini sasa nitawarejesha studio. Mi hii leo ninaweza kuvua nguo zangu za kuwa mwanahabari ili niweze kuwa mwanafunzi kwa sasa, kwani bado niko darasani na pia Kiswahili kiendelee kutukuzwa kupitia nakala ya Taifa Leo.